Safi, ndio wachambuzi ambao tuko nao kwa hivi sasa na ambao utakwenda kuwasikia kwenye Sports Headquarter siku safi kabisa ya Alhamis. Yuko hapa super coach Zuberi George Mkaraboko, mtaalamu wa michezo, lakini pia gwiji la kandanda kocha Tigana Lukinja mpwa CPA yuko hapa, amekwisha tulia taratibu kabisa.
Leo tupo na masuper coach
Yeah, ma super coach ambao tuko nao bwana hapa.
wote wataalamu wa kandanda tunaweza kuwaita namna hivyo.
Ni kweli kabisa,
Kwa hivyo naamini madini ya leo yatakuwa ya nguvu kweli kweli, yatajitosheleza.
ndio yamejitosheleza. Safi kabisa bwana. Bwana, mwambie mwenzio afungulie redio hapo bwana. Sisi ndio kwanza tumeanza bwana.
Tunaanza na tunakwenda mpaka saa 6 kamili.
Sawa, mechi kubwa kabisa ya ligi kuu soka Tanzania kwa siku ya jana ilikuwa ni kati ya kikosi cha Namungo FC dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ambayo imepigwa kunako dimba la Majaliwa kule Ruangwa Lindi. Sawa. Sasa mara baada ya mechi kumalizika, kocha Juma Ramadhani Mgunda yeye anasema nini katika kile ambacho kimekwenda kutokea? Kwanza matokeo ameyapokea Juma Mgunda.
Mimi siku zote huwa sipendi kuwazungumza wao wapiga filimbi hata kama ajui. Kwa hiyo maamuzi yoyote ya mpiga filimbi mimi huwa naheshimu tu. Haijalishi ni sawa sawa sio sawa sawa. Mpira tulikuwa tumekwenda vizuri, game plan yetu ilikwenda vizuri, lakini ile kadi nyekundu kwa mchezaji wangu, niwe mkweli, imekuja imenitibulia mipango yote. Kucheza na timu kama Simba ambayo ina wachezaji ambao wenye quality, kwenda kupungukiwa mtu ambao anaharibu nani ile game plan yenu yote. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, najipanga, tumefungwa na kubana nayo. Lakini lazima niseme naheshimu sana maamuzi ya mpiga filimbi yoyote, hata kama mpiga filimbi wa Amelin. Kwa hiyo anapiga filimbi anavyotaka, lazima naheshimu. Mimi siku zote siwezi kulaumu refa hata siku moja. Whatever anapiga filimbi vizuri au vibaya. Lakini sisi ambao ndio tunakaa na wachezaji kutengeneza simu inatukosti sisi. Lakini all in all nimekubali matokeo ilivyokuwa, basi kuna mazuri ambayo yamefanyika pamoja na kwamba tumepoteza, na yale mapungufu ambayo yamejitokeza tunaenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba mechi inayokuja tunafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni kocha Juma Ramadhani Mgunda moja kwa moja akizungumza hayo. Anaheshimu maamuzi, anaheshimu yoyote anayepiga filimbi.
Kuna direct na indirect, si ndio?
Mkubwa maizi maneno.
Kuna direct na indirect.
Ndio.
Kwa hivyo ametumia indirect kufikisha ujumbe wake. Kama hauna D2 huwezi kumuelewa Juma Mgunda.
Na sikumuelewa sababu ziko kanuni zinazuia viongozi, makoch kutoa maoni yao hadharani dhidi ya uamuzi na maamuzi ya mwamuzi.
Hii hadi Ulaya.
Ipo.
Hadi Ulaya.
Ipo, imewekwa.
Yes, ni kwa
Na kuna kitu anaepusha.
Wanaepusha kwa sababu kutengeneza taharuki kubwa.
Ah, okay. Sawa, sasa kwa Simba wao wameshinda goli tatu. Goli tatu kwa mtungi. Si ndio? Sasa ngoja tumsikie kwa uchache hapa kocha Fadlu Davis anasemaje na yeye.
3-0 clean sheet away from home in a difficult stadium. I heard six matches, one win for Simba the last times they came here. So to be able to change that with the 3 goals and a clean sheet, I'm very proud of the players. No, they have understanding. Of course, Ahoua took the first one, Ateba took the second one, Ahoua took the third one, maybe Ateba will take the fourth one. So they have a good understanding. That is what you have got to create. There's no selfishness. There's no, there's brotherhood. Have this who feels confident to be able to take the penalty. But fantastic movements in behind their defense line to create these penalties, to create these moments in the box. So really good performance from the players.
Ni kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Fadlu Davids moja kwa moja akizungumza hayo. Yeye amefurahishwa na matokeo ya ushindi. Kuhusiana na penati ni Ahoua pamoja na Ateba, ataamua nani apige, ya kwanza, ya pili, ya tatu, nani apige. Ni kwa kile ambacho amejaribu kukisema hapo kocha Fadlu Davids. Sasa.